Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakushukuru asubuhi hii tunapoendelea kumaliza wiki hii, tunasema ni asante kwa yote umetujalia. Ni asubuhi mpya, tuko mbele yako kukuomba baraka na neema, tukiweka matarajio yetu yote ya siku hii mbele yako. Utuongoze na utukinge na hatari zote za mwili na za roho. Tunakukabidhi wale ambao wana matatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu uweze kusikia kilio chao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa Mkristo, karibu kwa tafakari yetu ya leo Ijumaa, wiki ya tatu ya Pasaka. Na tunaanza kwanza kwa kusoma Injili ya Yohane 6 mstari wa 52 hadi 59, na ninasoma. Ndipo Wayahudi wakaanza kubishana kati yao, anawezaje huyu kutupa mwili wake tule? Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu akaa ndani yangu, nami nakaa ndani yake. Baba aliye hai alinituma, nami naishi kwa sababu yake. Vivyo hivyo anilaye mimi ataishi pia kwa sababu yangu. Basi huu ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni, si kama mana waliokula babu zenu wakafa. Aulaye mkate huu atakuwa hai milele. Yesu alisema hayo alipokuwa akifundisha katika sinagogi kule Kafarnaumu. Neno la Mungu. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa Mkristo, somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Leo tunasikia kazi ya Yesu inaendelea tena. Mitume wanaendelea na kazi yao. Na leo tunasikia jambo ambalo lilifanyika. Jambo hili ni kwamba yule aliyekuwa shahidi wa kuona kwamba Stefano ameuawa, yule aliyebeba nguo kwenda kuonyeshana kwamba kweli Stefano ameuawa, alikuwa jina lake lilikuwa anaitwa Sauli. Leo anakuwa converted. Leo anakutana na Yesu ana kwa ana, macho kwa macho. Tunajua Sauli alikuwa ni nani? Sauli alikuwa Myahudi. Sauli alikuwa pia alikuwa na citizen wa Roma. Na kwa hivyo yeye alikuwa ni mtu mmoja ambaye alichukia Wakristo na alichukia kazi ya wafuasi wa Kristo sana. Na alikuwa na ile iga ya kuona kwamba Ukristo hauendelei. Na ndio sababu alikuwa anakimbia hapa na pale mahali Wakristo wanakutana, anaenda anaitana, wanakuja wanashikwa na wanaenda kuuawa. Alikuwa na mori, alikuwa na nguvu ya kushika Wakristo wanapokutana kwa maombi. Na leo basi amejihami, anapanda farasi, anaelekea wapi? Dameski, kwenda kuspy, kutafuta Wakristo ili wauawe. Na tunasikia katika maandiko, katika mafundisho ya leo, jinsi basi huyu Paulo anapokutana na Yesu. Na alikutana na Yesu aje? Alipokuwa juu ya farasi, farasi ilianguka, akajikuta chini, na akiwa chini akawa kipofu, haoni. Na akasikia sauti ikimuita, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Kwa nini unaniangamiza? Sauli akamuuliza, wewe ni nani? Kasikia sauti ikimwambia, mimi ni Yesu unayeangamiza, Unayetesa. Akawa kipofu na akaambiwa, inuka, nenda, utakuta mzee anaitwa Ananias kwenye kijiji, na huyo atakwambia ni nini unapaswa kufanya. Tunaona Sauli, yule ambaye alikuwa msaliti, yule ambaye alikuwa ni muuaji, yule ambaye alikuwa na hasira, yule alikuwa na anakasirika kwa sababu ya Wakristo, amekutana na Yesu uso kwa uso na anapata conversion, anapata mageuzo, anapata nafasi ya kugeuzwa na Yesu. Mambo ya Mungu, mpendwa Mkristo, ni tofauti na mambo yetu. Fikira zetu na za Mungu ni tofauti kabisa. Na ndio tunaposoma hii hadithi, hii maandiko kuhusu conversion ya mtakatifu, kuongoka kwa Mtakatifu Paulo, ndio unaona kwamba Mungu akiamua ameamua. Mungu ni Mungu, Mungu anaitwa Mungu, hana jina lingine. Mungu ni Mungu. Jinsi alivyoweza kugeuza mtakatifu huyu Sauli akawa Paulo, kumgeuza kutoka maisha yake ya kuua muuaji, msaliti, mwenye hasira kwa ajili ya kanisa, akamgeuza kuwa Paulo ambaye aligeuka kutumia vipaji vyake, hasira yake na akili yake na talanta zake kuhubiri neno la Mungu. Huyu Sauli ambaye amekuwa Paulo, sisi ni kama yeye. Mwenyezi Mungu labda alikuita wewe, akakugeuza, akakuongoa kutoka maisha ya zamani, akakufanya kiumbe kipya. Labda wewe umekuwa na hasira kama ya Paulo kwa ajili ya Wakristo. Labda wewe umekuwa na wivu kwa ajili ya Wakristo, kwa sababu alikuwa na wivu, alikuwa anaona Ukristo unaendelea na alikuwa anasikia nitawaua hawa, wivu mwingi. Labda wewe una wivu kwa sababu ya Wakristo wenzako. Labda unaona Wakristo wanaishi vizuri, maisha yao ni mazuri, sio kama yako, unawaonea wivu. Labda hata unawasengenya, labda unaongea vibaya kuhusu Wakristo. Wewe na mimi ni kama Paulo ambao tunahitaji kukutana na Kristo. Kristo aweze kutupatia nafasi tena ya pili. Mara nyingi huwa tunaongea kuhusu a second chance. Huyu Saulo ambaye alikuwa mbaya amekutana na Yesu na Yesu amempatia nafasi ya pili. Leo omba na mimi niombe, tukutane na Yesu atupatie nafasi ya pili ya kuishi, nafasi ya pili ya kugeuka kutoka ule ubaya wangu, Mungu anigeuze niweze kuwa kiumbe kipya. Wivu wangu niweke kando, usaliti wangu niachane nao, masengenyo niachane nayo, hasira niachane nazo, niziweke kando, niwe kiumbe kipya kama Paulo. Na hayo yanaweza kufanyika tukisikiliza mafundisho ya Yesu Kristu ya leo. Na bado Yesu anahubiri kuhusu mwili na damu yake, kuhusu sakramenti ya Ekaristi. Na wakati ule alipokuwa anazungumzia watu, sasa leo ndio climax. Watu wameanza kusikia huyu amesema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyu atapata uzima wa milele. Wakasema sasa huyu mtu sasa amekufuru kabisa. Anaanza kutuambia sisi tuwe cannibals, tule mwili wake. How can I eat the human flesh? It is unheard of. Walikasirika. Ni kama kuitwa cannibals, ati wale mwili wake na wanywe damu yake. It has never happened before. Na ndio sasa unasikia unaanza kusema huyu mtu ni nini sasa? Hawakuelewa alikuwa anazungumza kuhusu karamu ya mwisho, kuhusu kwa Yesu kuanzisha Sakramenti ya Ekaristi. Wakati atakapoanzisha sakramenti ya Ekaristi, atatumia mkate na kusema, huu ndio mwili wangu. Atatumia divai na kusema, hii ndiyo damu yangu, kuleni na kunywa kwa ukumbusho wangu. Kuanzisha sakramenti ya Ekaristi. Tunaposhiriki mezani hii, altare hii, mpendwa Mkristu, mkate tunaotumia wakati wa ibada ya misa, mkate huo unakuwa mwili wa Kristu. Damu, divai tunayotumia inakuwa damu ya Kristu. Tunashiriki mwili wake. Na hivyo ndivyo Yesu alivyomaanisha. Hakumaanisha kwamba watakata mwili wake na kuchoma nyama choma ya Yesu. Hawakumaanisha hivyo. Hakumaanisha hivyo, lakini walimshika hivyo. Hakumaanisha hivyo. Yeye alimaanisha ataanzisha sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ambayo inatuunganisha. Sakramenti ya Ekaristi ni sakramenti ambayo ni sakramenti ya urafiki. Tunashiriki wote around the table of the Lord. Makabila yote tunakusanyika katika kanisa hili. Watoto na watu wazima tunakusanyika katika meza hii kushiriki mwili wake, kwa sababu mwili wake, sakramenti ya Ekaristi ni sakramenti ya umoja, sakramenti ya upendo. Na ndio sababu tunashiriki mwili wake, kwa sababu mwili wake unaleta urafiki kati yetu. Sakramenti hii ni sakramenti ambayo Kristo alisema muishi kati, mtakuwa pamoja nami. Sisi wote tunaunganishwa na Kristo. Unajua sakramenti ya Ekaristi inatuvutia sisi wote, inatuvutia, tunakuwa karibu. Na ndio unapoangalia kanisa, altare ni kama iko katikati. Kanisa letu unapoangalia watu wote wako, na Father akiwa hapa ako katikati, kwa sababu wote tunashiriki katika meza hii na Kristo anatuvutia katika tule tuweze kushiriki mwili wake na tunywe damu yake. Na Ekaristi hii inatufanya sisi tuwe watakatifu. Tunaposhiriki Ekaristi, Ekaristi inatubadilisha, tunakuwa viumbe vipya kama Mtakatifu Paulo alivyokuwa kiumbe kipya alipokutana na Kristo. Na hata sisi tunaposhiriki Ekaristi tunapaswa kuwa viumbe vipya, viumbe vitakatifu, watu ambao wanasameheana, watu ambao wanapendana, watu ambao wanaishi kama ndugu na dada. Tunapita mipaka yote ya kabila na nchi na rangi, tunakuwa kitu kimoja kwa sababu Kristo anatuunganisha. Tunapata new life. Ekaristi inatufanya tupate maisha mapya, maisha mapya. Maisha gani? Maisha ya Kikristo. Tunakuwa ndugu na dada. We become brothers and sisters of Christ. The Eucharist brings us together. Ukienda Philippines, ukienda North Korea, South Korea, ukienda United States, ukienda Uganda, ukienda Britain, Ireland, tunashiriki the same Holy Eucharist. Na hiyo ndio inatupatia maisha mapya. Tunaonekana we are a new nation, new tribe, united by Christ, united by this Eucharist. Ndugu zangu na dada zangu, tuanze maisha mapya kama Mtakatifu Paulo alivyoanza, na maisha mapya tutaanza tukishiriki wote katika Ekaristi Takatifu na kuongea lugha moja ya Kikristo ambayo ni lugha ya upendo. Lugha ya upendo ndio lugha ya Ekaristi na ndio lugha yetu kama Wakristo. Mwenyezi Mungu akubariki. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.